Je, ulisikiliza JamboKenya?
Rayvanny na Diamond, kitu kibaya sana kinajulikana, kitu chenye umesikia kinaitwa Ayena. Unasikia ukisema sasambua, unasikia ukisema sasambua, tafuta video uone vile inasasambuliwa.
Ayena. Ye. Sasambua. Sasa kusasambua.
Kusasambua, kusasambua,
Eh?
Na si kichwa kusasambua.
Ehe. Hatutingisi mtu viuno sisi.
Uliza tu basi, hapo ndio najua kwamba kusasambua ni kufanya nini.
Mimi nishajua.
Kama hujui muulize tu Vanadium Mseto atakueleza kusasambua kufanya nini. Ama angalia video tu ya hyena utaona wakisasambua.
Mziki unaitwa Hyena, mbona unaitwa Hyena?
Si hyena, hyena.
Eh, Hyena.
Wewe tu ni kufikiria hyena.
Wajua ni tabia za fisi huwa nazipenda sana.
Ni kama wewe ndio waandika noisemaker.
Toka hapo.
Ndani ya JamboKenya naitwa Coaches Vincent Ateya.
Inspector Mwala the only one.
Ni wakati wa sheria na sheria ni msumeno.
Ukata nyuma na mbele.
Tuende kazi.
Lakini leo nataka kuongea kitu tofauti kidogo, maanake hii bado ni sheria haifuatwi.
Yes, Inspector sir.
Ningependa kuomba maafisa wote mlio barabarani, ukiona ngali yoyote inatoa moshi,
Wafanye wanapika ndani,
kamata hiyo ngali.
wapeleke
Hiyo kwanza tunaita hiyo pollution, ni uchafuzi wa mazingira.
pollution kimazingira.
Pia unazuia, kwa mfano usiku ngali kama hiyo inazuia visibility ya ngali iliyoko nyuma. Yaani huwezi pata nafasi ya kuona mbele, hujui kama ni ngali ama ni taili imechomwa hapo.
Hata ya mbele.
Hiyo ni hatari sana kwa maisha ya barabarani, kwa usalama wa wanaotumia barabara. Kwa hivyo tafadhali boys, hiyo ikamatwe with no questions.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.